Iko.
Mbunge wa Kisumu Magharibi Rosa Buyu anaitaka serikali kutenga fedha zaidi ili kulainisha sekta ya elimu humu nchini. Akizungumza katika hafla ya kutoa ufadhili wa karo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo anuwai, Buyu alidai kuwa baadhi ya shule za msingi hazijatekeleza masomo ipasavyo chini ya mtaala mpya wa CBC kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu. Akiunga mkono semi hizo, mbunge wa Luanda Dick Maungu alilalamikia mfumo mpya wa ufadhili wa elimu wa vyuo vikuu aliyosema imewavunja moyo wanafunzi wengi walioshindwa kujisajili katika mtandao ili kupata ufadhili huo. Wizara ya Elimu iliagiza kuwa kufikia Agosti tarehe 24 ni wanafunzi 75,000 pekee kati ya 285,000 waliolengwa walikuwa wamejisajili kwa ufadhili wa karo ya chuo kikuu.
Wanafunzi wetu katika university kumekuwa na changamoto kiasi, kwa sababu ukiangalia mishahara ambayo hata walimu wetu wanalipwa kwa sasa hivi, they are still needy. Ukiangalia mshahara ambao askari wetu wanalipwa, they are needy. Ukiangalia mshahara ambao wafanyikazi wetu wa serikali wanalipwa, ni watu ambao wako needy, kwa sababu ile pesa ni kidogo.
JSS, most of the schools have actually had no education in those schools because the system is confused, and more than the system being confused, most schools do not have the required classrooms, the required laboratories, the required teachers. So we are pretending that our students are going through junior secondary school, but this first lot has actually had no education. That we also have to do, and the gates and the toilets. And that will take 40,432 plus our bursary.
Zoezi la usajili wa makurutu wa jeshi imeingia siku ya pili hii leo huku mamia ya vijana wa